Kwanza kabisa mimi kama Wema Sepetu nanijua, in the beginning nilikuwa ni Miss Tanzania,
Tunaomba basi kidogo kimya, tunafanya interview. Aha.
Alright. In the beginning Wema Sepetu kama Wema Sepetu was Miss Tanzania. After that nikajiindulge kwenye masuala ya sanaa. And kwa muda mrefu mmekuwa mkiniona ninafanya movie za watu nikiwa niko featured katika movie mbalimbali. Mimi mwenyewe nikafikiria kwamba kwa nini na mimi nisiweze kufanya kitu cha kwangu. Lakini nilivyofanya hivyo nikaamua kwanza kufungua kampuni. But then because nilikuwa tumefungua kampuni, nilikuwa nimefungua kampuni jina. Kampuni kama kampuni sisi wote tumeshazoea lazima ziwe zina ofisi. So that is the way, that is the time nilivyoamua kwamba if I have a company, why not have an office? Lengo kubwa kabisa ni ku-empower young talent, kupromote vipaji vipya na kufanya kazi at a more advanced level. And most important ni ku-improve quality za kazi za Kitanzania. When I'm talking about kazi, I'm talking about sanaa because mimi pia ni msanii. So that is the main aim why I wanted, like why I opened up my office.
Una wataalamu wa kufanya hiyo kazi manake,
Well, so far tayari ninao wataalam, editors wangu mmewaona, and because ofisi yangu itaanza kufanya kazi rasmi mwezi wa tatu hivi, nimefanya tu launching kwa sababu tayari like tulikuwa tuko kwenye under construction. So for the meantime nitakuwa nakuja ofisini, lakini bado kuna ajira ambazo like I am having, so I am accepting applications kwa wale ambao wanataka kufanya kazi na mimi, and for those ambao wanajua, sio tu kwa wale ambao ukitaka tu kufanya kazi, ukijua kwamba una kipaji and you have a reason to work with Wema Sepetu, then why not bring your application to go through it? Then if your CV works, well and good.
lakini unajiandaa vipi na maanake kuna ushindani wa hali ya juu.
Yes.
Umejipanga vipi kuhakikisha una take hiyo market?
Kusema ukweli mimi kama mimi naweza kusema kwamba mpaka kufikia hatua hii that means that nimejipanga vilivyo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba pia ni changamoto kwa wenzangu pamoja na kwangu mimi, kwa sababu siwezi jua who is going to rise up mwingine. So mimi kama mimi naweza kusema kwamba I'm very very ready na nimejikita katika sanaa.
Wema, unatarajia kufanya filamu zako peke yako ama utakuwa unafanya na za wasanii wengine?
Yes.
Na pia umetuonyesha editors room, lakini hatujaona kifaa kwa mfano kama cameras na nini, yani vitu vya production we didn't see it.
Oh, vitu vya production kama vitu vya production vipo there. I mean like nimefanya makosa ningekuja navyo, lakini okay fine, I was nini. Lakini tayari I already have my production set and kufanya movies za wenzangu, mimi kama msanii, mimi naweza kusema kwamba mimi ndo CEO wa Endless Fame. I'm the managing director wa Endless Fame. Kwa hiyo naweza kusema kwamba niko under my own contract. That means that nimejisainisha contract yangu mwenyewe. Lakini that doesn't mean that siwezi kufanya kazi ya wenzangu. Kama tunakaa tunajua kabisa kwamba tunaangalia contract yangu inavyoni allow, why not? Kwa sababu siwezi nikasema kwamba like nitaendelea kufanya kazi zangu mimi kama Wema all together, like I cannot do that. So tutafanya kazi, I'm going to fanya kazi zangu pia na za wengine. Yeah. Yes.
Tatizo kubwa la filamu za Bongo ni ubora, hamna ubora ambao unaweza kufika kimataifa. Wewe umejiandaa vipi kwamba kuhakikisha kazi zako zinafika kimataifa kama hivi?
Well, kila kitu kina mwanzo. So naweza kusema kwamba like mwanzo wa kitu chochote waga unakuwaga ni mgumu, lakini aim yetu, mimi naweza kusema kwamba nitaongea on behalf of wasanii wenzangu, aim yetu ni kufika kule mbali. So hatua moja huanzisha nyingine, we will make it there. Na mimi naamini kwamba like one day tuta reach huku tunakotaka ku reach.
Umetumia shilingi ngapi labda kuandaa kampuni?
Ama kusema ukweli, nisingependa kuingia into that detail. Yeah, so that's about it.